Jumapili ya tarehe 7 mwezi wa kwanza 2018 ni kusomea kurasa za mwisho kabisa za magazeti ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kabisa ni gazeti la Nipashe ambalo limepambwa na habari kubwa inayosema sababu Boko unahodha Simba, Shabalala kazimoto kumsaidia Kitambaa. Na habari nyingine nasema Liverpool imebebwa penalti, asema Jurgen Klopp. Mourinho anapoteza kumbukumbu, asema Conte. Katalunya kumuondoa Messi Barcelona. Na habari nyingine nasema Chirwa azuiwa ligi kuu bara. Hilo ni gazeti la Nipashe Jumapili. Na gazeti jingine ni gazeti Mwananchi. Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema Chirwa agomea kufungiwa na TFF. Na habari nyingine nasema Buswita aipo ulaji Mandozi Academy. Na habari nyingine nasema Coutinho yametimia sasa rasmi Barcelona. Hilo ni gazeti Mwananchi. Tukichukua gazeti mahususi la michezo inaitwa Sports Extra, lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema hao Simba Jumatano. Yanga jamani, tuleteeni hao Simba Jumatano. Na hiyo ndio habari kubwa katika gazeti la Sports Extra. Na habari nyingine nasema dalali aongeza nguvu Simba, awapa wachezaji alichokiona Yanga. Chirwa atua kimya kimya usiku. Na habari nyingine nasema Azam moja yaitibulia Simba Sports Club. Azam moja Simba sifuri. Azam yaitibulia Simba Sports Club. Habari nyingine nasema Okwi na Niyonzima kumbe lao moja. Hilo ni gazeti la Sports Extra upande wa mbele. Na habari nyingine nasema Man City yaipigia hesabu Arsenal. Upande wa mwisho gazeti la Sports Extra lenyewe linasema deal done. Mourinho Conte bifu zito. Deal done, huyu ni Coutinho kwamba deal lake la kwenda Barcelona limetimia. Matokeo kombe la FA, kwa matokeo hapo basi utaweza kununua gazeti lako hili ukaweza kuona matokeo yote kiujumla. Wenger kutazama game jukwaani. Ni gazeti la Sport Extra. Na gazeti Mwananchi, gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Chirwa aiwahi Simba, hatua na kufungukia ishu zake, aigomea TFF. Aishi Manula kubeba jiko unaambiwa. Aishi Manula kabeba jiko unaambiwa. Akafunga ndoa. Simba mbona kazi wanayo kwa URA? Baada ya kufungwa 1-0 na Azam, sasa hivyo imempotezea uelekeo, na maana kwamba mechi yake ya mwisho dhidi ya URA ni ya kufa na kupona. Na maana lazima mchezo huo ashinde aweze kufikisha pointi 7 sawa na URA, lakini tofauti hiyo kwenye magoli ya kufunga na kufungwa ili waweze kuiondoa URA, kwa sababu kundi hilo ni kundi ambalo linahitaji timu mbili tu na haziwezi kwenda timu tatu. Costa afunga kisha alimwa kadi nyekundu. Ni Diego Costa huyo katika La Liga. Boko kumbe sio wa mchezo mchezo. Kwenye gazeti Mwanaspoti upande wa mbele, na upande wa mwisho wa gazeti hili unasema Messi wa bure. Messi wa bure, basi kuweza kusoma makala hii amekuwaje wa bure, basi nunua gazeti lako la Mwanaspoti uweze kujua kwa undani zaidi. Coutinho akitua tu Barca, Suarez kurudi Liverpool. Haya bana, kama ni rahisi kurudi Liverpool tutajua. Basi kwa siku ya leo hayo ndio magazeti ambayo tumefanikiwa kuweza kuyapata kwa uchache tu katika kurasa zile za mwisho kabisa za michezo siku ya Jumapili ya leo tarehe 7 mwezi wa kwanza 2018. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu hii.